Chake. Tukiona anafaa tutahangaika naye.
Halina mushkeli.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza.
Halina mushkeli hilo.
Kanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka, kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano, amechoka?
Sindano.
Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake uliisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Sio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa
Simalizie, inatosha.
mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa na wenyewe tuwape nafasi ya kutia maneno japo kwa dakika mbili mbili. Baada hapo tuwe tumemaliza siku, au sio bwana? Tuanze na mwenyekiti hapa, tatia maneno alafu tutapishana pishana hapa, akina Mzalamu, akina Jibini nimeona, akina Pasi nimeona. Dakika mbili tu tunachagiza kidogo, maisha yaendelee. Nchi tumeikamata. Karibu mwenyekiti.
Asante bwana.